Okay, basi kama tuko sawa inakuwa ni fresh zaidi. Mimi naitwa Sharpshooter wako Mswazi. Bana, kama utakuwa na kumbukumbu nzuri kabisa, mnamo mwaka 2019 kwa mara ya kwanza tulifanikiwa kumgundua mtu ambaye anatambulika kwa jina la Hamis, alafu likaongezeka jina la BSS kutokana na iko ndo kitu ambacho ama ndo product ambayo ilimzalisha huyu bwana. Umeona bwana, alipatikana katika mikono ya Bongo Star Search, Hamisi BSS. Kwa sasa hivi bana, na mangoma yake mengi sana, ameshachia EP za kutosha, mangoma mengi sana. Tukaona so kesi leo, ngoja tumtimbie alafu tupige naye story tujue maisha yanakwendaje ndani ya jiji la Dar es Salaam, kwa sababu imekuwa kimya sana, watu wanajiuliza Hamisi yuko wapi? Kumbe ngoma zinatoka, inawezekana kuna changamoto ambazo zinamkuta pengine labda na watu wanaona kama kuna ukimya ukimya fulani. Mambo vipi mzee?
Poa, inakuwaje?
Tuko sawa shekhe?
Mambo sawa, alhamdulillah.
Uzanzibari naona unazidi kutukuzwa.
Mungu ni mwema. Yes.
Noma sana. Niambie maisha yanasemaje Hamisi? Umejificha sana.
Namshukuru Mwenyezi Mungu tupo. Yes, harakati zinaendelea.
Sasa kazi zinakwendaje?
Kazi zinakwenda poa, unaona kama hivyo tunatoa ngoma, ingawaje sijatoa ngoma nafikiri sasa hivi ni miezi kadhaa imepita. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu bado tuna hema.
Tuzungumzie sehemu ambayo imekuchomoa kwa namna moja ama nyingine, Bongo Star Search. Watu wanasema kwamba karibia wasanii wengi ambao ama karibia vipaji vyote ambavyo tumevitambua kupitia Bongo Star Search waga wanakutana na changamoto za kusuasua, hawastendi inavyotakiwa. Unahisi hii inatokana na nini?
Moja ya changamoto kubwa ambazo tunakutana nazo sisi, cha kwanza ama mimi nizungumzie mimi binafsi. Cha kwanza inakuwa umeingia kwenye soko ambalo haulitambui, cha kwanza. Lakini cha pili pia unakuwa umeingia kwenye kazi au kwenye jambo ambalo bado hujajiandaa nalo. Cha tatu, moja ya kitu ambacho kinafanya kinakuwa hivyo, kukosa ile support kwa watu ambao unawaamini huenda wangekusaidia hapo awali. Lakini kitu kingine pia tunazungumzia hii inaitwa nini, kwamba yani sawa sawa na mtu ambaye amekurusha juu alafu akakuachia. Yani sawa sawa ndege ambaye hajaweza kuruka vizuri akaachiwa juu mbali mrefu, kwa hiyo lazima tu udondoke chini. Yes.
Hebu tukumbushe pale ulishaga kwenye top ngapi katika Bongo Star Search?
Mimi nilikuwa ni mtu wa sita.
Sasa baada ya pale hakuna support yoyote ya kusema kwamba okay fine pita vile.
Kwa kweli namshukuru tu Mwenyezi Mungu kwa sababu tunaendelea kupambana, tuna hema. Yes, kila kitu kinawezekana, lakini tukizungumzia support nyingine, hapana, nitakuwa muongo.
Tupitishe kwenye safari yako kidogo baada ya kuachana mchongo wa Bongo Star Search. Ulianza vipi hatua zako na mpaka sasa hivi?
Mimi nakumbuka mimi ilikuwa sehemu moja inaitwa KCC Kigamboni, Kigamboni Community Center. Na mimi pia ndo nilijifunza masuala ya kupiga piga gita na kuimba, lakini mwalimu wangu alikuwa anaitwa Mr. Koba. Kwa hiyo ndo nilikuwa nimejifunza music pale, lakini pia namshukuru Mwenyezi Mungu hata hapo awali pia nilishakutana na producer Momba, kama unamfahamu jamaa alikuwa anaimba before, lakini sasa hivi ni producer, ingawaje pia anaendelea kuimba. Hapo awali hapo pia nikakutana kina Shebis Record wakawa wanisupport. Kwa hiyo ni watu wengi ambao nilishakutana nao wakawa wanaendelea kunisupport ama kunisaidia kwenye kipaji changu. So mpaka nafika hatua kuingia Bongo Star Search nilikuwa nipo KCC, sawa, nipo KCC pale. Yes, ilitokea tu na mabrother zangu, ndugu zangu, bwana kuna hiki, kuna kile, twende tukajaribu. Yes. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimeenda kujaribu, lakini ndio hivyo, hapo nilizungumza hapo awali, unakuwa unaingia kwenye biashara moja jiandaa. Yaani unasema mimi najaribu, sijui, yani si najaribu, unaelewa? Lakini kumbe kujaribu kwako Mwenyezi Mungu ndo ameshaweka nani zake, shani zake mule, ndo unaenda kufanikiwa. Kwa hiyo unajikuta kwamba ushakuwa maarufu, unajikuta kwamba ushakuwa hivi, unajikuta ushakuwa hivi. Sasa ukirudi nyuma unakuwa kwamba yani vile vitu haujajiandaa navyo hapo before, unaelewa? Na ukizingatia pia unakuwa tunasema nini? Hujakuwa na utaalamu navyo, sawa. Kwa hiyo unashangaza sasa, nishakuwa maarufu nafanyaje sasa? Nishakuwa maarufu napitia wapi? Nishakuwa maarufu natokea Kigamboni, hakuna anayemjua, hakuna media anayejua, hamna sijui presenter anayemjua, hamna chochote unachokijua kwamba sasa mimi nishakuwa mimi, nafanyaje hapa? Kwa hiyo unakuta kwamba ile wakati unaendelea kuwaza unafanyaje, muda kunako unaenda. Lakini tofauti na hivyo, tunakuwa tunapostiwa huku, huyu naye anakuposti, huyu kasema hiki, huyu kasema hiki, aliyakuwa wewe hujui chochote. Baada ya hapo ukishatoka unabaki wewe mwenyewe, sasa wewe ndio inakuwa ngumu.
Kuna kitu gani kikubwa ambacho unahisi before haujakuwa kwenye game ulikuwa unaona kwamba ni rahisi, alafu umeingia unaona kwamba hiki kumbe ni kigumu sana kinanikwamisha?
Mimi before nilikuwa nasema kwamba yani before mimi nilikuwa kwanza sijui chochote. Unajua wako mimi mpaka naingia kwenye masuala ya music Haikuwa kabisa, yani haikuwa kabisa ndoto yangu ni kwamba eti naenda kuwa mwanamuziki, kwa sababu mimi najua kwamba nilikuwa najua kwamba nikimaliza shule nitakaa mtaani, nitatafuta kazi, nikishapata kazi aidha sijaendelea na masomo, nitakuwa nimetafuta kazi, nitapata hela, sijui labda laki ngapi, nitamtafuta producer, nitarekodi. Baada ya hapo nitahangaika, nitafanyaje, nitatoa nyimbo yangu ya kwanza, maisha yataendelea hivyo. Lakini sasa kumbe Mungu naye alikuwa ameandika ya kwake. Niko shule tu, umaarufu huu mikononi, yaani sijajiandaa, yani umaarufu umenivaa ki, nitafanyaje? Kwa ndio ile hata shule nilikuwa, wakati niko shule kila mtu "Hey, Hamisi, Hamisi", mpaka walimu wanakununulia chai, unajua zile Hamisi, Hamisi. Sasa mimi ile wanaponishangilia Hamisi, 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 sasa unajua tena videmdem tunaona ehe, kumbe mambo yako hivi, imeenda hiyo.
Imetoka.
Wakati huo sasa sina hata simu ya Instagram. Huku Instagram kuna makaunti kibao ya Hamisi Fani, sijui Hamisi BSS, ya rafiki wa Hamisi, sijui chochote. Kwamba moja ya kitu ambacho nilikuwa na nasema hichi ni rahisi pia ni kwamba mimi niko msanii, enda kwa natoa nyimbo kila siku, natoa nyimbo kila siku. Hapo sijui kurekodi na rekodi vipi, hapo sijui unashoot vipi video, yani sijui chochote. Yes.
Sasa. Okay. Turudi upande wa nyuma kidogo hapo. Wewe umetokea Zanzibar kule. Kuna maadhi kidogo ya udini dini. Vipi familia?
Mimi nimetoka Kigamboni.
Wewe umetokea Kigamboni.
Kigamboni ndo nyumbani. Yes, mimi hapana, mimi ni Makonde bro.
So Zanzibar official.
Mimi ni Makonde, yes, lakini mimi nimetokea Zanzibar, nani, I mean Kigamboni, kwa sababu kule ndo nilikokulia na kule ndo makazi yangu kwa wazee wangu. Kwa wazee wangu ni mmoja wa watu ambao wana dini dini sana. Unajua mimi hata kwenye harakati zangu za muziki hao ndo walikuwa watu namba moja ambao wanasema ah, hapana usimbe, hapana wao kuimba hapana.
Hata mtu akiangalia kuona kama Mzanzibari fulani.
Hapana, mimi sio Mzanzibari.
Unaukataa Zanzibar?
Yani si ukatai, ila sio asili yangu kweli. Mimi ni mtu hivyo. Unajua Kigamboni kuna Waislamu wengi sana kwa sababu maeneo ya pwani. Pia Kigamboni watu wenye asili ya Zanzibar na Pemba ni wengi sana. Kwa hiyo hata sisi makuzi yetu tumecheza nao watu. Kwa hiyo unakuwa yani inafika muda mpaka watu wanakuita Mzanzibari mweusi. Yani unakuwa wewe umechanganyika na watoto unakuwa kwa nao hivyo.
Niambie changamoto za wewe ulipoamua sasa unaingia kwenye music kifamilia, mzee, bi mkubwa, ilikuwaje?
Unajua wakati mimi naingia kwanza, yani mimi mama yangu hakuwa amenani. Yani hakuwa anajua chochote nyumbani. Sasa mama yangu anaambia, mbona mwanao tunamuona kwenye video? Unajua zile baba akipita, mama sasa mzee ana smartphone, mama ana smartphone. Sasa mbona mimi namuona? Mimi namuona. Sasa ile mbona mimi namuona? Wakati hata mimi pia naambiwa hivyo, mbona tunakuona kwenye video? Sina simu, sina nini. Afu maskani muda huo hakuna video. Unaona? Kwa hiyo sasa ile sasa mzee, hebu nione, hebu nione, akipita kwanza, hebu nione. Mwisho wa siku sasa kwa da, hamna namna, unashakuwa maarufu na kuzingatia sasa mimi nishakuwa niko shule afu maisha yanaendelea. Mzee akasema soma sasa hivi na hivi na hivi. Sasa moja ya kitu ambacho walikuwa wanaona kwamba nani ni tofauti, kwa sababu unajua mazingira ya dini kidogo, mambo ya muziki yameweka pembeni. Sasa huu muziki wa kidunia wanaamini kwamba ukifanya muziki wa kidunia huenda na wewe ukawa miongoni mwa watu ambao wamepotea labda, au labda utakuwa unafanya mambo machafu zaidi, lakini kitu ambacho hapana. Lakini kitu kingine wazazi mara nyingi inakuwa ni wanasema ni kwamba wanaweza kitu wasikikataze kama ukiona kina manufaa kwako ama kwao pia. Kama riziki inapatikana mzee, sasa mzee laki na kutumia hiyo hapo. Ukimtumia laki siku ya kwanza au ukimtumia kiasi fulani hata kama shilingi 5,000 au pesa kiasi fulani mara mbili mara tatu, hawezi kukataza hata siku moja. Hata mzazi awe mzazi gani hawezi kufanya hivyo kwa sababu anaona riziki inapatikana.
Kwa mzee alianza kuelewa baada ya kuona kuna 2000 3000 vinaingia.
Yes, yani hamna namna, ukweli, kwa sababu yani kama ungekuwa upati kitu sasa hatuna sasa mwanangu wewe Sam juu sasa umepotea, muda unazidi kwenda, una chochote, unajua muda unazidi kwenda sasa urudi nyumbani sasa, huko mna kitu kinachotokea, maisha ni magumu, yes, lakini kama mama bwana nimekutumia hiyo hapo mzee, hiyo hapo bwana mzee, kuna jinsi hapa bwana mzee, kiatu hiki hapa, unaona ehe, huku kuna manufaa. Yes.
Tuzungumzie harakati za kwenye game sasa hivi. Umeshawahi kuwaza kuwa chini ya record label yoyote?
Inatokea kila msanii ama awaze hicho kitu kwa chini ya record label. Hata wewe ananiangalia sasa hivi kama msanii pia anawaza hicho kitu siku moja. Kuwa kwenye record label mimi pia binafsi huwa naliwaza sana, lakini pia hata kuwa tuna management ambayo labda inawekeza pesa kwangu nawaza, hata pia kuwa na kuongeza watu kwenye team.
Official sasa una management.
Mimi nafanya kazi na Director Otieno, nafanya kazi na Director Otieno, nafanya kazi na ma producer, ma brother zangu kina Bani Music na wengineo. Yes, lakini so management ni watu ambao tu wameamini bwana, mdogo wetu tunakupush, tunaondoka. Ukitushukuru sawa, usipotushukuru sawa.
Yes, hivyo, lakini hatuwezi kuzungumzia management. Hata yeye mwenyewe Otieno mara nyingi nikiongea naye huwa ananiambia, "Ah, mimi sio management bwana mdogo wangu, mimi sio management, mimi tunasapotiana tunaondoka hivyo." So lakini kila msanii huwa ana ndoto za kuwa kwenye record label, ingawaje sio lazima sana kuwepo kwenye record label, kwa sababu kuna baadhi ya wasanii tunawaona hata hawapo kwenye record label lakini wanafanya vizuri, kaka zetu wametutangulia. Lakini pia tunaona pia kuna baadhi ya wasanii pia wapo kwenye record label lakini bado hawafanyi vizuri. Yes.
Ningekuwa ni mimi, unajua ningefikiria kitu kimoja, mimi Makonde wa Kusini, alafu kuna Konde Gang iko pale. Hujawahi kufikiria hata siku moja labda pengine kujaribu kutaka hata kujoin kwenye record label ya Konde, cause wewe pia ni mtu wa kutoka Kusini, inawezekana labda kungekuwa na urahisi wa kuconnect ama kukupokea?
Unajua kutoka sehemu moja sio sababu ya kumsaidia mtu, na kutoka sehemu moja pia huenda isiwe chanzo cha kufanya wewe uwe sehemu fulani. Mi naona kila kitu kina wakati wake. Hata ukizingatia mimi Ibra ndugu yangu yuko pale, kwa hiyo hata yeye kuwepo pale mimi kwangu ni faraja, kwa sababu naona akifanikiwa yule kesho nafanikiwa na mimi. Kesho kutwa akifanikiwa yule akasema sasa mimi si uko wapi, uko mtaani, na kushika mkono ndugu yangu tuondoke. Ni sawa, lakini swala la kufikiria pale sawa nalifikiria, lakini kila kitu kina na wakati na kila kitu ni muda, kwa sababu huenda ukahitaji kuwepo kwa wakati huo, lakini wao wakawa hawana mipango na wewe kwa wakati huo, au ukatamani kuwepo hapo lakini wao wakawa pia wana mtu mwingine au wana kitu kingine. Kwa hiyo swala la kufikiria kuwepo hapo ni sawa, lakini Mwenyezi Mungu kama atakuwa ameandika, basi mimi muda wa kuwepo hapo nitakuwepo. Tunajua kila kitu ni mipango, hamna kitu rahisi na hamna kitu kinachotokea ndani ya siku moja tu kwamba mimi sipo KONDE GANG, yes, lakini kila kitu ni muda.
Kuna mtu anajiuliza pale pengine ulivyoongelea swala la Ibra kwamba ni ndugu yangu, mtu anauliza wana undugu wa damu?
Aisee, yani mimi nilijua utaniuliza hicho kitu. Unajua kila kitu tunasema kwamba si lazima kukiweka dhahiri sana. Kama inatosha Ibra kuwa ndugu yangu, yes, labda tu kwa sababu wote ni wa Makonde au kwa sababu wote tunajuana hivyo, lakini watu tu wabaki kuelewa hivyo. Na mimi nafikiri nishalizungumzia sana hili swala Ibra sio nani nani. Sasa ifikia hatua sasa tuzungumzie mambo mengine tena.
Tuzungumzie kuhusu kazi.
Tuzungumzie kazi.
Tuzungumzie kuhusu mashemeji.
Mimi sina demu mwanangu.
Huu utakuwa uongo huo. Una dem?
Mimi sina demu, bwana, inawezekana. Mimi sina demu.
Una dem? Kweli?
Sina demu.
Ni maamuzi ama kuna sababu imefanya uishi hivyo?
Sina maisha. Sina maisha. Sina maisha. Nikiwa na maisha nitakuwa na mademu hata mie. Sina maisha.
Sasa. Noma sana. Okay, fine. Kwenye mfululizo wa kazi ambazo umeziachia kwa kipindi hiki, zimekusogeza vipi Hamisi, lakini pia vile vile utuambie kipi ambacho tutegemee zaidi kutoka kwako.
Kitu ambacho kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu watu wanaendelea kunifuatilia, lakini pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu watu wanaendelea kunitazama kila siku na kuniombea heri. Lakini kitu kikubwa mimi nimeachia ngoma inaitwa Shine, nafikiri ni miezi ya nyuma kidogo nikaachia nyimbo inaitwa Aya, lakini haikufanikiwa kupata video yake mpaka sasa hivi. Kitu cha kuambia tu na cha kumalizia kwamba mimi nawapenda sana mashabiki zangu, nawapenda sana watu ambao wananifuatilia, nawapenda sana sana watu ambao wananitakia heri katika safari yangu. Kikubwa tu kwamba waendelee kunisupport, wasisahau kusubscribe YouTube channel ya Hamis BSS, wasisahau kunifollow Instagram kama Hamis_official01, TikTok na mitandao yote ya kijamii kama Hamis BSS. Kitu cha mwisho na cha kusema kwamba mipango yangu na vitu ambavyo huenda ningetamani kuvifanya au nitavifanya mwaka huu, sisi ni binadamu tunapanga na Mwenyezi Mungu anapanga. Kwa hiyo naweza nikalipanga nikasema nitafanya hiki, lakini Mwenyezi Mungu asiwe amelipanga hicho kitu. Kwa hiyo mimi nafikiri ni swala muda na kila kitu kitakuwa sawa.
Nikushukuru sana kwa time yako.
Shukrani sana.
Salimia shemeji bandia. Kama unamficha.
Sasa mimi sina demu mwanangu.
Poa Hamisi Fresh.
Fresh, shukrani sana mwanangu.
Tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.